Hey, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu ni ile ile, tukuweza ku unlock the information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. I think you already know what it is kwamba mnyama mkali Diamond Platnumz leo alikuwa na press conference maeneo ya Serena Hotel. Ilikuwa ni press fulani hivi ambayo imeweza kwenda poa kabisa. Sasa mimi najua sitaweza kukusogeza na matukio yote ambayo yameweza kuhappen au maneno yote ambayo ameweza kuongea Diamond Platnumz, lakini nitataka nikusogeze na baadhi ya vitu ambavyo amevisema Diamond Platnumz, afu usisahau kulike, share pamoja na kusubscribe. E bana, moja kati ya vitu ambavyo natakiwa nikusogeze navyo, natakiwa kwanza nikwambie kwamba Diamond Platnumz amechelewa katika press conference hiyo, yani muda ambao alikuwa ameupanga ameweza kuwachelewesha waandishi wa habari, wamekaa muda mrefu akiwa wamemsubiria, na Diamond Platnumz akaja kutokea baadaye. Sasa alivyofika, kitu ambacho ameweza kuanza nacho Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, yule mnyama mkali kabisa, ameweza kuanza kwa kuomba radhi. Ameomba radhi wa Tanzania, ameomba radhi wale waandishi wa habari ambao walikuwa wametokea katika press conference hiyo pale Serena Hoteli. Baada ya kuwa ameomba radhi na kusema kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimemchelewesha katika press conference hiyo ilikuwa ni pamoja na foleni ambayo yeye ameweza kukutana nayo njiani, lakini moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvi-unlock Diamond Platnumz pale ni kwamba ameteuliwa au amechaguliwa kuwa balozi wa rangi ya Koro. Kila mtu kama ni mfuatiliaji mzuri wa rangi za kupaka kwenye nyumba atakuwa anaifahamu Koro, kwa sababu ni rangi fulani hivi ambayo imezoeleka machoni pa watu, ni rangi fulani imara, ni rangi fulani ambayo imekuwa ikitumika sehemu tofauti tofauti, yani ni kampuni ambayo imekuwa ikiaminiwa sana kutokana na inatengeneza na rangi bora. Sasa Diamond Platnumz aliendelea kuzungumza kufuatia kupewa ubalozi huo. Alisema kwamba ataitangaza ile rangi mpaka ataanza kuipaka kwenye miwani yake, kutokana kwamba amekuwa na tabia moja, yani akipewa kandarasi ya kuweza kutangaza kitu fulani amekuwa akikitangaza kweli kweli. Moja kati ya vitu ambavyo ameweza kutolea mfano ni kwamba pale alipopewa kandarasi ya kuweza kuitangaza Pepsi, anasema alikuwa akitangaza vizuri Pepsi, yani akiwa kwenye gari ni Pepsi, akiwa nyumbani ni Pepsi, akiwa anakunywa chai anakunywa anashia tena na Pepsi. Yani amekuwa ni mtu ambaye akipewa kandarasi ya kutangaza kitu fulani akitangaza kweli. Lakini vile vile moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuhappen katika press conference hiyo ni pamoja na wasifu wa Diamond Platnumz umeanza kusomwa pale mbele ya waandishi wa habari. Moja kati ya vitu ambavyo kutajwa juu ya Diamond Platnumz ni kwamba amekuwa ni msanii ambaye amekuwa ana maintain katika game ya muziki wa Bongo Flava, na amekuwa ni number one artist toka anatoka na ngoma yake akamwambia mpaka leo tunamfahamu kama msanii mkubwa kabisa, hajawahi kushuka, ndio that. Na ameweza kutajwa issue nyingi, ameweza kutajwa kama ni mtu ambaye ameweza kuendeleza vizuri muziki kutokana kwamba anamiliki media house ambayo ni Wasafi, anamiliki Wasafi Records ambayo imekuwa ikiinua vipaji tofauti tofauti. Ameweza kutaja vitu vingi kwamba ni mjasiriamali ambaye amekuwa akitoa ajira tofauti tofauti kwa vijana. Kwa hiyo let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen kati ya Diamond Platnumz na hii kampuni ambayo ameweza kuingia nayo ubia au ambayo ameweza kupewa kandarasi ya kuweza kuwa anaitangazia au kuwa balozi wa kampuni hiyo ya Koro. Let us wait and see, kwa sababu hatujazoea Diamond Platnumz kumuona akiwa ni yani ni balozi wa vitu kama rangi. Tumemwona akiwa ni balozi wa issue za vyakula most especially, tumemwona akiwa ni balozi wa Pepsi, tunamuona akiwa ni balozi wa makampuni tofauti tofauti ya simu kama Vodacom, lakini this time around Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude tunamuona akiwa ni balozi wa rangi za kupaka nyumba. Na moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz aliendelea kuulizwa ni kwamba ana mpango gani na sehemu nyingine, kwa sababu katika press alionekana akipendelea sana Tandale. Alisema kwanza, sitaweza kufanya vitu vikubwa vingine baada ya mimi kuwa balozi kabla sijaanzia nyumbani. Wanasema charity begins at home. Kwa hiyo Diamond Platnumz nguvu nyingi ataweza kuziweka pale Tandale, alafu baadaye ndo ataenda kuzipanua zaidi. Na moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu, unatakiwa ufahamu kabisa kwamba Diamond Platnumz aka Young COZ sasa hivi hayuko katika mahusiano na yule mwanadada Tanasha Donna all the way from 254 Kenya, na kutokana kwamba hawapo katika mahusiano imekuwa ikiwa amsha waandishi wa habari wengi waweze kufikiria kwamba kumuuliza Diamond Platnumz swala la Tanasha, lakini kutokana na press conference ile the way ambavyo ilikuwa imesetiwa, waandishi hawajapata hata nafasi ya kuweza kujua Na Diamond Platnumz ni kitu gani ambacho kimeweza kuhappen? Kitu ambacho kilikuwa kikizungumziwa sana ilikuwa ni issue ya upande wa biashara, inamaanisha upande wa hii kandarasi ambayo ameweza kupewa Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude kutoka katika mbuga ya Tandale. Mimi najua kabisa maoni yako utaweza kundondoshia maoni yako kwenye comment section, usisahau kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu Upendo Elly Media ili tukikuletea zile updates au infotainment zote kala ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Boom shakaraka.